Mpenzi mtazamaji, bado tupo na Lecho, bibi harusi ambaye alikaa kwa siku moja tu, ndoa yake ilidumu kwa siku moja. Kwa maana hiyo kwamba kwa sasa hivi ndoa yake ipo hatihati, kwamba wanamsubiria mume wake ambaye amesafiri waweze kukaa kikao wasuluhishe ili aweze kumwomba msamaha. Kama atakuwa amejirudi, nafsi yake imejirudi, basi atarudi kwenye ndoa, lakini kama itashindikana, kwa maana hiyo sasa ndoa yake itakuwa rasmi ina siku moja tu. Ameolewa leo na kesho yake siku ambayo walikuwa wakifungua zawadi wakakutana na picha za mpenzi wake wa zamani Kendrick, ambaye anajulikana kwa jina la Kendrick, zikiwa na ujumbe mzito, na hicho ndicho kilichosababisha yeye dada huyu siku ya leo tupo naye hapa na anazungumza kwa mambo mengi sana. Nadhani kuna video ambayo nilikuachia mpenzi mtazamaji ambayo ilikuwa inaleta sitofahamu kidogo. Sasa tumemfuata tena na hivi sasa yupo kwa mama yake mdogo, kwamba ametoka kule kwa mume wake yupo kwa mama yake mdogo. Lecho, umepoa sana.
Sasa nitakuwa na furaha tena? Siwezi kuwa na furaha. Kwa sababu inauma.
Kuuma.
Inauma sana. Kwa sababu sijatarajia kuwa hivi. Yaani mtu anatarajia kwamba umefunga ndoa uwe na furaha, mwisho wa siku unakuwa huzuni. Kwa hiyo huwezi ukawa na furaha.
Ndugu zako, tuanzie kwa ndugu zako. Ndugu zako wanakwambia nini au wanakupa maneno gani ndugu zako kwa hiki ambacho kimetokea?
Kwa ambacho kilichotokea, wewe hata kama ungekuwa wewe lazima ungekuwa unanilaumu. Kwa hiyo ndugu wananilaumu kwa ambacho nimekifanya. Lakini hata utakapojitetea kwamba si amri yangu, mimi sijapenda, yani sijafanya hivi mradi nije kuharibiwa ndoa. Sivyo, lakini ndugu hamna atakaye kuelewa. Kwa anajua kama vile umefanya kusudi. Lakini si kusudi, ni yeye mwenyewe Kendrick akaamua tu kufanya vile. Sasa sijajua wazo lake nini, kwamba aje anioe kama hivi nimerudi nyumbani au aniache tu nikae hapa. Kwa sijajua, lakini ndugu lazima alaumu kwa sababu nimewatia aibu, wamepoteza gharama zao, watu wamejipanga kusema kwamba mtoto wetu anafunga ndoa, na ndoa sio jambo la mchezo. Kwa mtu atakapotaarifiwa kwamba bwana mpo wako anaolewa, bwana huku mwanao anaolewa, kwa mtu anajipanga kwamba ninunue hichi, ninunue hichi, ninunue hichi. Kwa lazima wakulaumu, wamepoteza gharama nyingi kuhusu mimi. Kwa
Nilijaribu kupiga story na dada yako. Dada yako akasema kwamba ni kweli hicho kitu ambacho kimetokea ni kwamba ni kama laana kwa familia yetu, kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kutokea kitu kama hicho. Mimi mwenyewe nimeolewa, lakini sijui mdogo wangu ilikuwaje, na hiki siwezi kumsemea zaidi zaidi, namuombea tu kwa Mwenyezi Mungu mume wake huyu amrudie. Lakini alichokifanya huyu ex wake amefanya kama kumkomoa,
kafanya kama kunikomoa kwamba kama hivi amepata nini, ni wasemaga amepata kiki, amevunjisha ndoa ya siku moja. Yeye kwake naona kwake furaha. Kwa mtu kafanya vile anajua kabisa hapa anafanya nini maovu. Kwa mtu kaamua kwamba ngoja nichukue hizi picha nizipeleke tu. Kwa hiyo itakapopelekwa kule lazima kutatokea mtafaruku na kama ulivyotokea.
au hasira ndo zimesababisha.
Sasa kama hasira, mtu kama alikuwa na nia, si angenioa tu yeye. Lakini yeye ukimwambia ndo kama vile nilivyokuwa naambia, mtu anakuambia hivi anakuambia hivi, mpaka mtu unakuja kuchukua maamuzi kwamba uolewe na mtu mwingine, alafu anakuja kufanya mambo ambayo sio. Sasa wewe tena atakuwa mume? Hawezi akawa mume tena. Ila tu ni uchafuzi aloamua kuufanya.
Baada ya kuanzisha mahusiano wewe na Yohana, Kendrick alikuwa na mahusiano mengine?
Hizo huwaga ni siri. Sijajua kama ni mtu alikuwa na mahusiano au si tu kuwa mimi na Yohana. Labda mtu hata vile vile mimi nipo naye na mtu akawa anaendelea na mahusiano mengine tofauti na mimi. Na ndio maana ukimwambia swala la kuoa anaenda hivi, swala la kuoa anakuwa kona nyingi. Kwa hiyo sijui, huwaga ni siri ya mtu kama ana nani mwingine, binti mwingine pembeni au nipo mimi. Hiyo huwaga ni ngumu sana mtoto wa kiume kukuambia kwamba nina mke mwezio. Zaidi tu bwana nataka kuoa mke mwezio ikiwa wewe umeshaolewa. Lakini hivi kwenye uhawala alafu mtu akwambie hivyo, hiyo ni ngumu.
Okay, sawa. Yohana alikupa heshima kiasi gani wakati anakutamkia kwamba nataka kufunga ndoa na ukaona kwamba tayari kashamaliza mahali, katoa nini na nini? Kitu gani kiliongezeka kwa upande wako?
Yaani kwanza Mtoto wa kiume atakapokuambia kwamba nataka kuoa, hiyo heshima kubwa. Kwa sababu hana time ya kusema kwamba akuchezea afu anakuacha. Hapana. Yaani ile tu kusema kwamba nataka kukuoa, ile ni heshima. Na ndio maana nilivyomwambia basi sawa, akafuatilia masuala ya pesa nini, mahali, kila kitu akatoa. Kwangu mimi nasema kwamba ameniwekea heshima nzuri, kwa sababu pete sio masiala, mtu mpaka anaamua kwamba nioe sasa niwe na mke, ndoa ya kanisani. Maana wengine wanaweza kusema kwamba ndoa tu wale wameamua kufanya party tu za kawaida, lakini ilikuwa ni ndoa kabisa.
Okay.
Kwa ile ni heshima kwa mtoto wa kike kwamba nimeolewa. Ile ni Yohana kafanya heshima.
Kakuheshimisha.
Kaniheshimisha sana kwa ndugu, ina maana kwamba mwanaume atakuwa yupo huru kwamba niende kwa mjomba nikamtembelea ambaye mjomba wake Lecho, niende kwa ile ni heshima, umefika unakarimiwa nini, ile ni heshima tofauti na mtu wa pembeni kwamba eti mmekutana huko twende kwa mjomba ukale ugali sijui twende ukale wapi. Hiyo si heshima. Utakuwa kama umezalaulisha wazazi. Lakini yule mwanaume ambaye amekuoa upo lazi kumpeleka kokote. Kwa sababu anajulikana.
Nataka tufahamu mamako, wakati tayari Yohana kashakamilisha kila kitu, katoa na mahali 2,500,000 kama ambavyo alisema kwamba ametoa hiyo hela. Mamako alikwambia maneno gani?
Mama alisema kabisa, Lecho unaolewa. Kwanza atakuuliza upo tayari kuolewa mwanangu? Nami nikamwambia mama, mimi nipo tayari kuolewa na ndo maana mmemwona Yohana amewakilisha watu hapa. Mzazi atakuuliza amu ya pili, upo tayari? Ina maana kukuuliza hivyo amu ya kwanza, amu ya pili mpaka amu ya tatu. Si kwamba nakuuliza tu ili mradi, ila ana maana ndani yake. Kwamba sio unaolewa alafu ukitoka huko eti kwamba mwanaume mimi simtaki, nataka mwanaume fulani. Hiyo inakuwa sio. Na ndio maana mzazi anakuuliza mara tatu, upo tayari? Nikamwambia mama, mimi nipo tayari kuolewa.
Kwamba anakuuliza ili ajue kama kuna mtu mwingine unampenda useme kabisa.
Usiseme, maana sio kwamba mtu anafanya shughuli sijui nini, kumbe mtu umefanya tu kujisindikiza mwenyewe kwamba ili mradi niolewe. Ila mtu unaulizwa kwamba upo tayari, unajibu kwamba nipo tayari. Ina maana kwamba utaposema kwamba nipo tayari, basi harakati za ndoa nini, kwamba wasema kwamba mwenetu amefanyaje, amependa, wamependana, kuoana.
Okay.
Kwa mzazi aliniuliza, Lecho upo tayari? Mimi nikamwambia nipo tayari. Wakakaa na kukaa.
Alikuuliza mara tatu.
Na si peke yake, wakina mama mdogo hao, wakina bibi wote walikuwepo. Upo tayari? Nikamwambia mimi nipo tayari kuolewa. Bwana sio moja mbili, anaambia hamna kitu chochote. Lakini hatimaye ndo hayo. Ila sio kwa ziliza yangu mimi kwamba ni mtume kalete hizi picha, ila tu ye mwenyewe ameamua kuleta, lakini wazazi walishakaa na mimi. Na mimi nikamwambia nipo tayari kuolewa, hamna shida yoyote. Oh, sio bwana unaolewa, sijui mambo yanakuwa mengi. Nikamwambia hamna kitu kama hicho, nimeshaamua kuolewa, nataka kuanza maisha na mimi, sio kukaa kila siku hapa nyumbani, na mimi niwe na mji wangu na familia yangu. Hivyo, lakini sio kwamba wazazi kwamba walishindwa mimi kuniambia, sio ni wazazi walishaniambia.
Unahisi kuna kitu gani kilichokusukuma wewe ukatoka siku ambayo unakaribia kufunga ndoa na ukaenda kupiga picha na Kendrick? Hivi unaweza ukasema labda sio, haikuwa akili yako?
Kwanza mimi mwenyewe sometimes nakaaga najiuliza hivi kwa nini nilienda? Lakini ile kwamba najuta inakujaga baada ya tukio.
Baada ya tukio. Okay.
Lakini ningejua nisingeenda. Na vile vile ile ningejua afu inakuja najuta. Kwa sasa hivi najuta kwa nini nilienda kupiga picha.
Okay.
Yaani vile hivyo niambia tu bwana picha ya ukumbusho, nikaona mbona sijagombana naye sijui nini, mbona kitu cha kawaida. Yaani nimeona kama vile vitu vya kawaida, na picha sio kwamba picha moja au mbili, picha mara nyingi tunapigaga. Lecho bwana njoo tupige picha hii, bwana mimi nimependa hivi, tunapigaga wakati huo. Sasa
Kwa hiyo yeye ni mtu wa kupenda picha.
anapenda yani ukumbukumbu. Sasa na ndio maana alivyoniambia hivyo nikasema sio kitu. Kwa jamii nitoroke na kula kina mama mdogo, yani hamna mtu aliyofahamu. Yaani kufahamu kwamba hapa katika familia kwamba Lecho hayupo ndani ilikuwa ni ngumu. Kwa mimi nikatoka tu. Nikaenda picha tumepiga, nikamwambia ni hapa chapu hapa mimi piga picha, mimi niliwahi kurudi nyumbani na kwa tukapiga picha pale. Kapanda pikipiki mimi nikarudi zangu nyumbani. Kwa hakuna alofahamu.
Mliishia kupiga picha tu au kuna kingine kiliondoka?
Hamna kitu chochote kilichoendelea, na nilishakwambia hamna kitu chochote kilichoendelea. Yaani nilivyopiga tu picha mimi nimejua kurudi nyumbani kwa sababu nimefanya kutoroka. Kwa hiyo wewe utakuwa na uwezo wa kwenda tena ukawa unazunguka na mambo mengine. Uwezo ukafanya hivyo. Mimi nilivyoambia hivyo kwamba tumemaliza kupiga picha, nimejua kufanyaje kurudi nyumbani. Yaani chapu chapu nikarudi kurudi.
Lakini hakutaka kitu chochote.
Hamna. Haya, yani kwa yeye mwenyewe ukimwangalia kama ndo kafanya tukio kama hili, alo unashangaa kwa sababu mbona hakuwa yani na zile hasira, sijui kwa nini mimi nitakuja kukuharibia sijui nini. Hakuwa nazo. Na ndio maana nilipopiga picha akasema nilipopiga picha akasema basi wewe fanyaje?
Alikuwa mpole.
Wahi nyumbani. Kweli mimi nikatoka, mimi nikawa zangu nyumbani.
Na ukamwambia kabisa mimi kesho naolewa.
Na anajua sio kwamba yani tu hata vile nachumbiwa nilishamwambia.
Kwamba kwa nini unachelewa?
Mimi nachumbiwa mwenzio, nataka kuwa mke wa mtu. Ina maana kwamba sasa mke wa mtu mtarajiwa. Na alikuwa anajua. Kwani zile hasira sijui nini alizitoa ile kauli ya kwanza, yani hamu ya kwanza ndio kumtamkia kwamba mimi nataka kuolewa. Ndio hasira zake alizitoa hapo, hasira kwa kweli tuligombana kweli. Lakini kabla ya yote hayo akawa biashara nini kuwa na ugomvi sijui nini. Hamna. Na ndio maana hata alivyoniambia picha basi nikaenda kupiga tu nikaona kwamba hamna ugomvi wowote. Na
Watu wanasema kwamba mngeachana kwa kugombana isingetokea hata hili. Kuna ukweli?
hamna, yani kwanza ingekuwa kama vile tumegombana kwa kuachana vitu alafu tuwe na ugomvi. Yote ni yale yale.
Yote ni yale yale.
Ni yale yale tu.
Kwamba kama mtu anaamua angeamua tu.
Angeamua mtu alopanga la kwake, yani awe na hasira namna hivyo, mtu ana hasira akiamua la kwake anafanya tu. Sijajua mtu labda kashaishiwa na mtu bwana, yeye utakaje hivyo? Weka vipi hizo picha, fanya hivi. Sijajua kama labda huenda ameshaishiwa na mtu au yeye mwenyewe tu akili yake imemtuma. Sijajua kwa kweli.
Okay. I say, umelia siku ngapi?
Wewe hata ukikaa tu ukifikiria jinsi tukio linavyoenda, afu wazazi vile wanavyokuja, sijui mara unakuja ushangaa hapa imekuja shangazi sijui nini. Wanasema yani mtu alafu sasa anakutolea kauli mbaya. Kwa hiyo lazima unakuwa unajisikia vibaya. Wewe unakuwa unajisikia vibaya. Yani mara kumi ninavyokaa na mama mdogo hivi. Anakaa mwanangu usifanye hivi, usilie, sijui jambo la kawaida lione. Sikia vibaya vile, lakini wewe tuachane tu nayo.
Inauma. Okay. I say, kitu gani utakifanya endapo Yohana atakataa kurudiana?
Kwa kweli sijakaa eti kwamba niwaze kwamba Yohana atakataa.
Anaweza kukataa.
Hilo siafiki.
Wewe una imani kwamba atakubali?
Na imani Mungu yupo na mimi. Yohana tu atanisamee, atarudi, tutamaliza tu hizi mitikasi hapa na pale, basi atanirudia kama kweli amenipenda kwa dhati, atanirudia. Na mimi nina imani hiyo. Ameamua kuondoka tu zile kutoa zile hasira mwenyewe, lakini mimi natumaini atarudi na atanisamee na nitarudi vile vile kwangu.
Atakusamehe kwa sababu nampenda.
Nampenda naye ananipenda.
Okay.
Na mpaka mtu atakapofikia kwamba kuoana, afu akikaa akiwaza, kwa sababu waga hasira, ukiwa na hasira huwezi ukawaza jambo zuri.
Okay.
Utakuwa unawaza jambo baya. Lakini hasira zitakapoisha utakaa kuwaza, kwani Recho ndo aloleta zile picha? Yaani mtu utakuwa unaleta tu zile visababu hapa na pale. Kwa atakaa atawaza, sisi watoto wa kiume bwana, huenda huyu ameamua tu kumharibia Recho. Na akaja basi tukazungumza yakaisha, nitafurahi, yakisha nitafurahi sana.
Utafurahi.
Nitafurahi.
Hakuna, wanasemaga hakuna mtu ambaye hajakosea. Recho anakiri kwamba alikosea siku hiyo kutoka kwenda kupiga picha na aliyekuwa mpenzi wake, lakini pia kwa wewe ambaye unamnyoshia kidole, anasema kwamba yeye anajutia kwa kile ambacho amekifanya. Kuna baadhi ya watu wanaongea maneno mengi sana, asilimia kubwa wanakusema wewe kwamba hujafunzwa kama ambavyo mamake na Yohana mamake mdogo anasema wewe hujafunzwa na ndugu zako, ndio maana imepelekea ikatokea hiki kitu.
Yaani kwamba mtu kufunzwa, kwanza hilo neno ujue limekaa vibaya kwamba mtu kufunzwa, yani kama vile unatukanisha familia. Lakini si kwamba eti sijafunzwa, nimefundishwa.
Mafundisho.
Lakini tu hii ni mistake kama mistake nyingine ambazo zinatokea. Lakini wasikae kwamba mtu amalize maneno kwamba sijui sijafundishwa, sijui nini. Hamna.
Hiyo ni mistake tu imetokea katika familia yetu.
Okay.
Lakini wamekaa familia, wamejitahidi, wamenifundisha vile vinavyopaswa kukaa na mume. Lakini huenda labda ningekaa vile vile kwao, useme kama hivi mwezi, afu nikaja ikatokea mistake kama hivyo, afu mnaambiwa kabisa yani picha zimepigwa jana ikiwa upo ndani ya ndoa, hapo sawa. Lakini kwa sasa hivi mtu nilishakuaga naye na wakati Yohana mimi bado.
Kwa hiyo kinachokupa nguvu ni kwamba ulishakuwa naye kabla, ndio maana hata Yohana hawezi hata unaona kabisa ana sababu ya kukusamehe. Ingekuwa labda kwenye ndoa, hiyo ingekuwa ngumu.
Hiyo ingekuwa ngumu kama vile nipo ndani ya ndoa alafu inakuja kesi kama hii hapa. Hii hapa uwaga ni ngumu sana afu mbaya. Kwa sababu upo ndani ya ndoa, je, utatokaje kwenda kumsaliti mumeo? Lakini mimi nilikuwa bado sijaolewa. Hicho ndo nachoona kwamba labda mume wangu atakaa kawaza. Kwa sababu ya mtoto wa kiume na alofanya tukio mtoto wa kiume vile vile. Kwa naona atakaa atadiscuss kwamba kwa nini imetokea hivi sijui nini, ila hao walikuaga labda mtu amependa tu kumharibia mtu arudi nyumbani.
Kuna haja ya kukutana Kendrick na Yohana ili waweze kuyamaliza kama wanaume.
Sijajua kama Yohana atatoka akamfuata Kendrick. Sijajua, labda ataenda kumuuliza maswali kwamba amefanya hivi ili afanye hivi, au ye mwenyewe Kendrick kuona hii issue imeshakuwa kubwa, labda akamfuata Yohana. Hiyo sijajua kama wakati ya wawili wao mmoja labda atamfuata mwenzie, sijajua. Labda Kendrick anaweza akatoka, maana mtu anaweza akakaa vile vile akasema kwa nini nimemfanyia Lecho hivi, afu akatoka akaenda kwa Yohana, bwana yule mimi 1 2 3 zile ni hasira sijui nini. Mtu anaweza akaongea hivyo. Na vile vile Yohana akachukua kwanza vitu vya kawaida. Kwa sijajua mmoja hapo nani atakayemfuata mwenzie.
Endapo atatokea Yohana hapa na Kendrick hapa, yupi utamchagua?
Mimi nitamchagua mume wangu, maana siwezi kusema kwamba bwana wangu ni mume wangu Yohana.
Okay.
Mimi nitarudi kwa Yohana kwa sababu alikuwa na nia nzuri kwangu. Ya kuwa kama mke na mume.
Na anakustiri.
Kanipa heshima. Kanipa heshima kubwa kwamba mke wa Yohana.
Unahisi kuna mkono wa mtu labda kwa hiki ambacho kimetokea?
Japokuwa uchawi upo lakini sijajua. Lakini mimi nina imani ya Mungu. Sijui, labda tu Mungu ameamua kunipa majaribu au kuna mkono wa mtu vile vile, yote sijui, ila kwa Mungu hamna kinachoshindikana.
I say, yupi ambaye anakufariji katika kipindi hiki?
Mama yangu mdogo.
Mama yako mdogo.
Kwa sababu mama yani mama atakaa hapo dakika ngapi mwenyewe, yani akisha, unajua aga mzazi akishachukia anachukia kabisa. Kwa hiyo utakuja kushangaa yani anatoka hapo anaanza kugombeza sijui nini. Lakini mimi nikishaingia zangu ndani na uwaga, yani mimi hata kukaa tu hapa sebuleni uwaga sipendi. Mimi napenda sana kukaa chumbani kwangu. Kwa mama mdogo atakuja, Lecho nini mwanangu, mbona unakuwa hivyo sijui nini, hiyo sio. Anakaa kwa kuniliwaza. Kwa sababu mama mdogo huyu tumekaa naye tangu hivyo. Kwa anajua kwamba mwanangu yupo vipi, yupo vipi, yupo vipi. Lakini mama yangu mzazi kabisa, yani sio kukaa naye kimda mrefu. Kwa ni mamangu mdogo.
Unawaambia nini wale watu ambao wanakusema vibaya kwamba wewe ni mtu wa design hii, ndio maana Yohana ameamua Mwenyezi Mungu kumuonesha mapema?
Yaani mtu usizungumzie jambo ukiwa ulifahamu. Unaweza kusema kwamba Lecho muuni, Lecho sijui nini. Hiyo kweli unaweza ukazungumzika hivyo. Na asilimia nyingi mtu anazungumza hivyo, lakini hata wewe unayezungumza litakuja kukutokea kama la kwangu mimi, afu ukasema nilimuongeleaga dada fulani hivi. Lakini kumbe ndo inavyokuaga, au nilimuongeleaga yule binti hivi, au wewe msichana mwenzangu, au wewe mkaka. Inaweza ikakutokea vile vile, lakini usimaanishe vitu ikiwa huelewi. Kwa hiyo usiseme jambo baya kwa mtoto wa mwenzio. Ikiwa mimi tupu sijapenda, hamna anayependa mabaya. Mimi tu sijapenda ikawa hivi.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama ambavyo umeweza kumsikia mrembo Lecho amezungumza yale ambayo yanamuumiza sana kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Una kipi cha kuzungumza? Unaweza kutoa comment yako hapo chini, lakini pia Kwa chochote ambacho kimeweza kutokea, anasema kwamba ni mistake, na mimi naona kwamba ni mistake ambayo inaweza kumkuta mtu yoyote, lakini kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ataweza kumrejesha Yohana kwenye himaya yake bwana, wakaitwa mme na mke vile vile, au sio bwana? Hili swala limefika hadi kwa mchungaji au bado mjasema kwa mchungaji?
Mchungaji bado hatujalifikisha.
Oh.
Endapo Yohana atakaporudi kukaa kifamilia sasa, kwa upande wa kina Yohana na upande wa kina Recho ambaye mimi, tukae tuyajadili. Sasa tukiona kama vile upande ule yani changamoto inazidi au Yohana hataki kuelewa, tufike kwa mchungaji, afu mchungaji atafuatilia jambo hili. Kwa sababu ni ndoa ya kanisani.
Okay.
Kwa lazima waumini wawepo, padri kwa watakaa kumshawishi Yohana arudishe roho yake, basi aweze kunirejea.
Sawa, tupe neno moja kwa wale ambao wanakutizama.
Neno kwamba kuwaambia hii mitihani ipo.
Mtihani yetu.
Mitihani ipo na itaendelea kuwepo.
Okay.
Lakini kama binti utatokewa na mitikasi kama mimi, ila omba Mungu sana. Usikate tamaa kwamba kwa nini imekuwa hivi? Basi kaamua kufanya hivi na mimi basi hamna. Laiti mimi ningekuwa na hasira au ningekuwa sihitaji hii ndoa, basi ningesema bwana msimfuatilie, wani mimi sihitaji. Lakini tangu mwanzo nilishakwambia nitapambana mpaka nitakapoona mwisho wake umekomeshea wapi.
Atapambana mpaka ataona mwisho wake umeishia wapi. Yes, ni mrembo Recho, mwanadada ambaye hadi sasa tumeweza kupiga naye stori na ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Yes.